Mkoani Kagera. Na sasa basi ni kuangazia haki za watoto, ambapo zaidi ya watoto 1000 wanaishi katika mazingira magumu katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, huku kukiwepo na ongezeko kubwa la watoto wanaozagaa kando kando ya ziwa Victoria katika eneo la Kemondo, ikitajwa kuwa ni moja ya athari kubwa ya ukosefu wa malezi bora katika jamii. Watoto hao wamekuwa wakiishi katika eneo hilo bila kuwa na uhakika wa kupata huduma za msingi ikiwemo chakula, afya na elimu, huku wakifanya kazi za vibarua kutoka kwa wavuvi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Chazi Mwebea kutoka Kagera.
Kando kando ya ziwa Victoria, eneo la Kemondo, eneo ambalo hukaliwa na wavuvi ambao huendesha shughuli zao hapa, lakini nao wamepata ugeni wa watoto lukuki wanaoendelea kumiminika katika eneo hili, kila mmoja akitoka nyumbani kwao kwa sababu tofauti. Nimebahatika kukutana na kuzungumza na watoto hawa Florian Edwin na Brightus Ibrahim ambao wanaishi katika makazi duni katika eneo hili na kuelezea sababu zilizowafanya kuachana na familia zao na kuanza kujitegemea wakiwa na umri mdogo katika eneo hili la mwambao wa Kemondo.
Niliacha shule, mama aliondoka, aniacha mimi, akachukua wengine, nikakaa na baba. Nilikuwa darasa la 4. Sasa baba akaamua niache shule kwa sababu mama alitoka. Kwa mfano wakiwa na kamzigo watu na wabebea, wananipa kama shilingi 200 au 500.
Nilikuja hapa kwa sababu ya ugumu wa maisha na kazi. Baba nyumbani, mama aliondokaga akaenda visiwani, hatujuagi yuko wapi. Sasa mimi baba alipokuja, baba hana uwezo, nikaamua mimi niache shule nije hapa kuwa namsaidia. Nilisha darasa la pili. Sasa tumekuja kufanya hapa ni kuvuta kokoro, kuloa samaki, kuwasaidia watu mizigo. Kwa mfano ameleta samaki hapo, nawasaidia kuparua na kuwawekea mle kwenye gari.
Si watoto pekee wanaorandaranda hapa Kemondo, lakini pia wapo watu wazima ambao ukali wa maisha umewafanya kuhamia katika eneo hili.
Naenda mtaani na kama ni kulima nalima, mtu ananiambia kwamba nifanyie hiki namfanyia, napata hela kidogo tu kiasi ya kuweza kudumu familia, lakini kwa hali ya chakula, habari ya chakula sina, habari ya nani ya elimu sina uwezo. Sina uwezo kabisa, yani siwezi kupata hela ya kupeleka shuleni.
Kutokana na hali ya kuwepo kwa watoto wengi wanaoishi katika mazingira magumu, shirika lisilokuwa la kiserikali la The Children Youth Adults and Development lina mpango wa kujenga kituo cha malezi na makuzi ya mama na mtoto katika mji mdogo wa Kemondo ili kuifanya jamii ishiriki kikamilifu katika dhana ya kutoa malezi bora kwa akina mama na watoto wote, ikiwemo wale wanaoishi katika mazingira magumu.
Kuwe na ushiriki mkubwa wa jamii katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Tuwe na miradi ya pamoja ambayo inalenga kutatua changamoto za malezi, tuweze kuondokana na dhana ya mtoto wa siku hizi na mtoto wa mtaani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niungane nanyi katika juhudi za malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto na kutoa wito kwa wadau wapenda maendeleo ya mtoto kuunga mkono juhudi hizi kwa kushirikiana na kutoa ushirikiano huo utakaoweza kubaini mbinu bora za kupambana na changamoto zinazokabili malezi ya watoto.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.